Leo ameingia mitini.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah wastaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Kwa hakika baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuja katika viwanja hivi ambayo leo ni takriban siku ya 8, lengo na madhumuni kuja kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu. Na katika maneno ya Mwenyezi Mungu tunaangalia katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, ametabiriwa ndani ya vitabu ambavyo vitabu vilimtangulia? Kwanza tunaanza na andiko moja. Andiko moja ndilo ambalo sisi tumesimama hapa, lengo na madhumuni kuthibitisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumziwa ndani ya vitabu. Tunaanza na andiko gani? Nipigie 18:18 Kumbukumbu ya Taurati. Hiyo ndio ni andiko ambalo limetufanya sisi tumekuja kiwanja hii. Kwa nini tumesimama hapa 18:18 Kumbukumbu ya Taurati? Tumuulize Musa, we Musa unasema nini? Ama tumuulize Mungu mwenyewe kupitia Musa anasema nini? Twende
Kumbukumbu la Taurati 18:18 inasema andiko muhimu sana.
18:18. Safi, twende. Twende.
Inasema aya 18 inasema, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao
Safi. Mimi Mungu, kwanza Mungu anasema mimi Mwenyezi Mungu nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Twende.
mfano wako wewe,
Mfano wako wewe Musa. Twende.
nami nitatia maneno yangu kinywani mwake,
Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Namaanisha maneno atakayozungumzia huyo nabii yatatoka kwa Mungu. Hatumuulize Yesu naye. Yesu nathibitisha hayo 3:34 Yohana. Tumuulize kwa sababu pale Mungu anasema nami nitazungumza kupitia huyo nabii miongoni mwako wewe Musa, mfano wako wewe Musa, atazungumza maneno ambayo yatatoka kinywani kwa Mungu. Je, ni kweli ama si kweli? 3:34 Yohana.
kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
Yesu anasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyazungumza maneno ya Mungu.
huyanena maneno ya Mungu.
Kwa kuwa yoyote aliyetumwa na Mungu huyazungumza yaliyo ya Mungu. Na Mungu amesema katika 18 Kumbukumbu ya Taurati anasema nitawaondoshea nabii mfano wako wewe Musa na nitatia maneno yangu. Endelee na aya.
Inaendelea kusema
Safi.
kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
Kwa sababu roho, yani Mungu hamtumi Jibrili kwa kipimo. Jibrili anateremshiwa wahai moja kwa moja mpaka kwa mtume. Je, Mtume Muhammad alizungumza aliyo Mungu? 53:3 Qur'ani. Kwa kuwa Mungu anasema nitawaondoshea nabii mfano wako wewe Musa.
53
Alafu ndo tuangalie qualification za Musa na za Mtume Muhammad zinathibitika kuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndo anatabiriwa. Twende 53:3 Qur'ani.
53 aya yake ni ya 3 inasema, wala asemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Safi. Aha. Kwanza Mtume Muhammad tunaambiwa hasemi kwa matamanio yake, na Mungu pale amesema nitatia maneno yangu kinywani mwake, inamaanisha atakayezungumza anatoka kwa Mungu. Na Yesu katika kuzungumza kwake anasema yeye aliyetumwa na Mungu huzungumza aliyo Mungu, na Mtume Muhammad hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, yani yake mwenyewe. Twende.
Haya inasema hayakuwa kwa anayosema ila ni wahi,
Hayakuwa haya anayoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Twende.
ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ufunuo uliofunuliwa kwake, tumuulize Isaya. Isaya anasema nini? Nipigie 28:9 Isaya. Bado tunarudi pale kwa Musa. Mungu alisema kuwa yani Mungu alisema nitawaondoshea nabii mfano wake wewe Musa. Je, Isaya naye anazungumza nini? 28:9 Isaya.
28:9 kitabu cha Isaya kinasema aya yake ya 9 inasema atafundisha nani maarifa?
Safi. Twende. Twende. Isaya, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujua kusoma wala kuandika. Ukienda katika 7:57 Qur'an, 57 Qur'an inasema ambao wanamfuata mtume aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika. Na hapa Isaya naye kupitia hivyo akashangaa Isaya akasema atamfundisha nani maarifa? Twende.
Inasema Atamfahamisha nani habari hii?
Twende. Hata huyo mtume ambaye wewe Mungu unamteremsha ambaye hajui kusoma, akaambiwa atamfahamisha nani maarifa ama atamfahamisha nani habari hii? Twende.
Je, ni wale walioachishiwa maziwa?
Je, ni wale waliachishwa maziwa? Weka kidole, turudi kwa Musa, kwa kuwa Musa tunaambiwa ni mfano wako wewe Musa. Je, Musa aliachishwa maziwa? 2:2 Kutoka. Tumuulize Musa, je, enzi za Musa alipokuwa Musa ni mdogo, kwa kuwa huyo nabii ambaye sisi tunamtabiri ama tunaangalia Mtume Muhammad sasa tunaambiwa ambaye ni utabiri wa Nabii Muhammad. Isaya pale Mungu amemwambia katika Kumbukumbu ya Taurati 18:18, Mungu anamwambia wewe Musa, tutawaondoshea nabii mfano wako wewe Musa. Sasa je, ile qualification ya Musa na ya Mtume Muhammad inatimia? 2:2:1, 2:1 Kutoka kwanza, twende.
Nasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi
akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi.
akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi ambaye ni babake Musa huyo. Bado akaoa mwanamke ambaye Musa babake alikuwa ni Mlawi, na akaoa mwanamke wa Kilawi. Twende 2.
Nasema yule mwanamke akachukua mimba
Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto.
akazaa mwana.
Twende.
Alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri,
Alipoona ya kuwa huyo ni mtoto mzuri,
akamficha miezi 3.
akamficha miezi 3. Inamaanisha hakumnyonyesha Musa. Naye qualification yake Musa hakunyonya miezi 3 kwa mama yake. Unaona, mamake Musa hakumnyonyesha mtume, hakumnyonyesha yani hakumnyonyesha Musa. Na ukija kwa Mtume Muhammad sana sana, mtume alilelewa miezi 6 na mamake, tena baadaye akaachishwa kunyonya, mamake akafa, akachukuliwa na mtu mwingine. Ndio bado inatimia qualification ya Mtume Muhammad na Musa ni hiyo. Rudi kwenye Isaya sasa 28, hiyo 28:9 Isaya. Safi. Kwa hivyo qualification tayari tumepata ambayo mtume anayetabiriwa kupitia Musa bado ni qualification yani ya kuachishwa maziwa. Tumempata mtu Musa aliachishwa maziwa, Mtume Muhammad sasa ameachishwa maziwa. Twende. Safi.
Inasema waliondolewa matitini,
Ama wale waliondolewa matitini, na tumepata Musa aliachishwa matitini miezi 3, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akaachishwa matitini na mamake baada ya kuwa mamake amekufa, akanyonyeshwa na mtu mwingine. Twende.
kwa maana ni amri juu ya amri,
Kwa maana ni amri juu ya amri. Qur'ani iliteremshwa kidogo kidogo Maka na Madina kwa miaka 13 Maka, miaka 10 Madina. Twende.
kanuni juu ya kanuni.
Kanuni juu ya kanuni. Twende.
Inaendelea kusema huku kidogo na huku kidogo.
Huku kidogo na huku kidogo, tunapata bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa wahyi Madina na Maka. Kwa hivyo aya zikashuka huku ama sura kadha zikashuka huku Madina na zingine zikashuka Maka. Twende.
Inaendelea kusema aya 11 inasema la mbali kwa midomo ya watu wengine
Safi. Aha. Bali kwa midomo ya watu wengine na kwa lugha zingine
na kwa lugha atasema na watu hawa.
atasema na watu hawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mnaambiwa atasema na kwa midomo ya watu wengine, sio pale Maka peke yake. Je, tuangalie sasa utu uzima wa Mtume Muhammad wa Musa. Musa alipokuwa, manake mfano ni mfano wa Musa, huyo nabii ni mfano wa Musa. Je, tuangalie Musa alipokuwa yuko duniani, Musa alioa bibi zaidi ya wawili, na hawa Wakristo wakija wanasema hiyo 18:18 Kumbukumbu ya Taurati haimlengi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa eti inamlenga Yesu. La, ukija hapo tuambie Yesu alioa wapi? Kwa sababu 18:18 nipige 18:1 Kutoka. Musa mwenyewe alioa bibi wawili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa bibi zaidi ya mmoja. Yesu mwenyewe alipokuwa yuko duniani hakuoa. Kwa hivyo tunapiga qualification. Ukija 18:18 ukisema aliyekuwa anatabiriwa hapa sio Musa bali ni sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bali ni Yesu, utuambie Yesu alioa wapi? Twende 18:18:1 Kutoka.
Basi Yethro kuhani wa Midiani,
Yeah. Basi Yetro kuhani wa Midiani mkwewe Musa, twende.
mkwewe Musa, alisikia habari ya mambo hayo yote Mungu aliyokuwa amemtendea Musa
Safi. Mungu aliyokuwa amemtendea Musa.
na Waisraeli watu wake, jinsi Bwana alivyowaleta Israeli.
Safi, twende. Jinsi Bwana alivyoleta nchi ya Israeli, twende. Malizia kwanza, twende. Aha.
Inaendelea
Twende.
kusema hivi Ndipo Yethro mkwewe Musa
Safi. Ndipo Yetro mkwewe Musa
akamtoa Zipora mke wa Musa.
akamchukua Zipora mke wa Musa. Kwa hivyo Zipora alikuwa ni bibi ya Musa. Je, Musa kweli? Kwa hiyo Kumbukumbu ya Taurati 18:18, mfano wa nabii, mfano wa Musa. Je, Musa alikuwa na bibi zaidi ya moja? Nipigie 12:1 hesabu. Kwa hivyo Yetro, yani Musa alikuwa na Zipora, mwanamke anayeitwa Zipora. Je, Musa aliweza kubaki na huyo mke mmoja? Nipigie 12:1 sasa hesabu.
Inasema kisha Miriamu na Haruni
Safi. Kisha Miriamu na Haruni,
wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi
kisha Musa na Haruni wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi
aliyekuwa amemuoa.
aliyekuwa amemwoa. Kwa hivyo 18:18 nabii mfano wa Musa ni kuwa huyo nabii atakuwa na majukumu sawa sawa, huyo nabii huyo atakuwa na majukumu sawa sawa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukija na hiyo kibano na kutayarishia, kuna kibano kwenye Kumbukumbu ya Torati 34 na kutayarishia. Ukija ukisema oh, eti mtume huyo hakuwa eti hata alikuwa ni Yesu, na kutayarishia na kutayarishia kibano 34 Kumbukumbu ya Taurati kuna kibano, sitakutajia hiyo aya, lakini ukiingia huko nitakutayarishia hapo. Nipe sasa tumuulize kwanza, tuangalie Isaya bado anasema nini? 21 21 13 Isaya.
Isaya
Tumuulize Mungu anasema nini sasa kupitia kinywa cha Isaya. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametabiriwa? 21:13 Isaya.
inasema ufunuo juu ya Arabuni,
Safi. Ufunuo huu juu ya Warabuni huko. Sasa ukija tuambie mtume nani aliyekuwa Warabuni isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Twende
ndani ya msitu wa Arabuni
ndani ya msitu wa Warabuni mtalala.
mtalala.
Zama hizo ndio kulikuwa ni misitu, lakini saa hii mji wa Maka watu wote wanaelekea huko kulala. Ndio mtume, ndio wale watu waliambiwa ndani ya msitu wa Arabuni mtalala. Twende.
Inaendelea kusema waleteni wenye kiu maji.
Safi. Walete, yani mahujaji wanaambiwa waleteni kiu wenye maji. Wale ambao wale wenyeji wa Maka pale watakaoenda mahujaji kuwa wameenda Maka wanaambiwa waleteni kiu wenye maji. Twende.
Inasema enyi wenyeji wa nchi ya Tema.
Enyi wenyeji wa nchi ya Tema ambayo ni Mtume Muhammad sasa, nipe 2:2 Isaya. Je, Mungu bado anazungumzia Maka? 2:2 Isaya.
Inasema 2:2, kitabu ni cha Isaya.
Safi.
Na itakuwa katika siku za mwisho
Na Mungu anasema na itakuwa katika siku za mwisho
mlima wa nyumba ya Bwana,
mlima wa nyumba ya Bwana
inasema utawekwa imara juu ya milima,
itawekwa imara juu ya milima ambayo ni Safa na Marwa. Twende.
nao utainuliwa juu ya vilima,
Nao utainuliwa juu ya milima. Twende.
na mataifa yote watauendea makundi makundi.
Na mataifa yote, inamaanisha Kenya, Rwanda, Burundi, Asia, wote mataifa yote watauendea makundi kwa makundi. Twende.
Inasema na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana.
Na kusema twende juu, twende milimani kwa Mungu, yani mlimani kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza tumuulize bado, je, Agano Jipya nalo limemtabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nipige 1:1-13 wa Efeso. Tumuulize Mungu kupitia katika Agano Jipya, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametabiriwa Arabuni? 1:13 wa Efeso.
Inasema waraka wa Paulo kwa Waefeso.
Safi.
Wacha ni mkamate Waefeso.
Agano Jipya tumuulize, je, hizo zilikuwa ni agano za kale. Je, Agano Jipya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametabiriwa? 1:13 wa Efeso. Twende.
Inasema Waefeso 1.
Safi. 1:13.
Aya, nimeikamata.
Twende.
Inasema nanyi pia katika huyo mmekwisha
Nanyi pia katika huyo, yani
kulisikia neno la kweli,
mmekwisha kusikia neno la kweli ambayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanyi kisha mmekwisha kulisikia neno la kweli,
habari njema za wokovu.
habari njema tena za wokovu. Twende
Tena mmekwisha kumwamini yeye na
tena, tulie kwanza. Mungu anasema tena mumekwisha kumwamini yeye
kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye Arabuni.
wa ahadi. Twende. Aliye mtakatifu. Twende. Ndiye aliye Arabuni, ambaye bado ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ametabiriwa huko Arabuni. Je, tumuulize Mungu, Mungu kupitia Yesu wewe umemtabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? 21, nipige 21 42 hadi 43 Mathayo. Tumuulize Yesu, wewe Yesu umemtabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? 21 42 hadi 43 Mathayo.
Inasema kuanzia 42.
Safi.
Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia watu
hamkupata kusoma katika maandiko,
Yesu anawaambia hamkupata. Je, tunamuuliza Yesu, je, we Yesu ulimtabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndio Yesu anasema, je, nyinyi hamkupata kusoma katika maandiko
jiwe walilolikataa waashi
jiwe walilolikataa waasi?
hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Safi.
Neno hili likatoka kwa Bwana,
Neno hili limetoka kwa Mungu, nalo ni ajabu machoni petu.
nalo ni ajabu machoni petu.
Twende. Aha.
Inaendelea kusema, kwa sababu hiyo
Kwa sababu Yesu sasa hapo ndo anaweka qualification ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamtabiri naye. Kwa sababu hiyo
nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
na aliwaambia Mayahudi ambao ni wana wa Israeli, akawaambia, nawaambia kwamba ufalme wa Mungu nyinyi wana wa Israeli utaondolewa, inamaanisha ni future tense, utaondolewa kwenu. Twende.
nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa,
Nao watapewa taifa lengine lenye
matunda yake.
kuzaa matunda yake ya kipekee, ambayo matunda yake ya kipekee yanapatikana pale ni tende, ambayo katika ulimwengu mzima bara ya Arabu ndo tende inapatikana matunda ya kivyake peke yake. Tumuulize, je, haya tende zilipatikana kupitia nabii nani? 2:126 Qur'ani. Tumuulize zama za Nabii Ibrahimu, je, wewe Nabii Ibrahimu nao ulimtabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? 2:126 Qur'ani 126.
2:126
Tumuulize Nabii Ibrahimu huko, wewe Nabii Ibrahimu nao ulimtabiri kuja kwa Mtume Muhammad kama Yesu alivyosema taifa lingine lenye kuzaa matunda yake? Twende 2:126, twende.
inasema kwa wale wanaoapa kwamba 2:120, hiyo ni 226, 126
Aha, 2. We. 126 bana.
nzuri, 126 nimeikamata.
26 kwa haraka haraka. Twende, aha.
Inasema
Safi.
ndio hiyo 126 mwalimu, inasema kwa wale wanaoapa 126.
Safi. 2. We, wacha kufilisika na kwa yakini.
Ndio maana yake hiyo.
Hebu chukua hii hapa.
Inasema hivi.
2:126 unasema wapi?
Ndio maana yake hiyo 126.
126, wacha kuweka mambo yako hapo.
Hii inasema
Safi. Sasa unaona hapa vitu vimekaa hapo, naweka mambo mengine na kwa yakini. Twende.
nakumbukeni habari hii.
Na kumbukeni habari hii.
Nayo aliposema Ibrahimu, ewe Mola wangu,
Naye aliposema Ibrahimu, ewe Mola wangu,
ufanye mji huu wa Maka
ufanye mji huu wa Maka uwe wa salama
uwe wa salama na uwape wakazi wake matunda.
na uwape wakazi wake matunda. Kama vile Yesu alivyosema, je, mji wa huo wa Maka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo tuendelea na aya 28 hapo.
Inaendelea kusema wale wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho.
Safi. Safi. Safi.
Mwenyezi Mungu akasema,
Mwenyezi Mungu akasema twende.
na mwenye kukufuru pia nitamstarehesha kidogo, kisha nitamsukumiza katika adhabu ya moto, napo ni mahali pabaya kabisa pa kurejea.
Aha. Safi, twende. Aha. Safi, twende. Safi, twende. Aha, twende.
Nakumbukeni habari hii pia Ibrahimu alipoinua kuta za nyumba hii ya Alkaba
Nakumbukeni habari hii. Kuta, twende. Kuta za nyumba ya Alikaba, twende.
na Ismaili pia, wakaomba wakisema, Ee Mola wetu, tutakabalie amali yetu
Na Ismaili pia, twende. Wakaomba dua wakisema, twende, ewe Mola wetu, yani tutakabalia amali yetu sisi. Amali gani hiyo waliokuwa wanaomba? Twende.
hii ya kujenga huu msikiti, hakika wewe ndiye mwenye.
Hii ya kujenga huu, aha, hii ya kujenga msikiti huu mtakatifu ambao ni msikiti wa Maka, hakika wewe, malizia aya.
Imeisha muda wako.
Ah, sawa.
Haya, sasa dakika 15 ni upande wa Wakristo. Mwalimu Ismaili, dakika 15 za kwako.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia punzi afya kuja kumtangaza kwa mamlaka yake. Vile vile nyota ambao hakika mmejinyima katika uchovu Letu ni kuwaombeeni kwamba tuambatane katika mafundisho mazuri. La tatu, namshukuru Mwalimu Abubakar Muribe kwa kuweza kumtafuta Muhammad ndani ya Biblia, lakini kihalisia huwezi ukampata, na kama tampata ndani ya Biblia hana zile sifa ulizompa wewe. Nataka eleweke, kama Muhammad katabiriwa ndani ya Biblia, katabiriwa kwa sifa sizo zile kampa yeye, ni tofauti. Mfano ulio hai, nataka nipitie aya. Wajua mwalimu akiwapa anatoa aya nyingi, ni vigumu sana kuipitia moja baada ya nyingine kwa sababu ya muda. Maana pia nataka nifundishe, lakini nataka nikuonyeshe kitu. Mwalimu 22, ilikuwa 21 40 ngapi?
Na mwalimu.
44 Mathayo.
Ehe.
Hiyo jamii nataka nionyeshe kitu kisha mjue kwamba hawa wanamtafuta Muhammad ndani ya Biblia hayumo. Ilikuwa 21 42 ama 22 42.
21 42.
42. Jamani sikilizeni vizuri, Mathayo aliyosoma anamtundika na kumpambia Muhammad kwamba ni huyu hapa, tena akakosea akasema hiyo ni Arabuni hapa. Haya, soma.
Ati nasema hivi, Yesu akawaambia,
Eti Yesu akatamka,
hamkusoma katika maandiko njiwa walilolikataa washi,
ndiyo. Sikilizeni maneno mazuri ambayo mwalimu yanamchanganya, na kama hivi ndio mnafundisha watu misikitini na mikutano kwamba hapa ni Muhammad, basi misikiti karibu tunafunga. Watu sikiliza, jiwe
walilolikataa washi.
ehe, ndiyo
Inasema jiwe lililokataa washi hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
la wapi? Hii jiwe ni nani? Hiyo aya nataka nifanyie marekebisho, maana umeiharibu. Jiwe walilokataa wazi limekuwa nini? Jiwe kuu la pembeni.
Jiwe kuu.
Kwanza hii ni nani? Tutarudi hapa kwenye Mathayo. Piga Waefeso, upo mwalimu?
Waefeso
2:22.
2:22.
Tuone kama ni Muhammad.
Ani Muhammad atoke hapa.
Yaani wao mpenyeze namna hiyo hivi hivi. We.
2:20 ngapi walimu?
2:20 nasemaje?
Inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Mmejenga juu ya msingi sadakta na Kristo la pembeni. Kwa hivyo si Muhammadi. Haya, rudi kule kule bado kwenye Mathayo ngapi?
Kwenye Mathayo 21:40.
Mathayo 21 aya yake 44. Jameni, sikilizeni.
Hii Mathayo 21:42 inasema neno hili limetoka kwa Bwana, nalo inasema nalo ajabu machoni petu.
Ndio mwalimu wangu. Neno hili sana. Ndiyo sana.
Kwa sababu hiyo nawaambia,
Hapo sasa tena akampenyeza Muhammad makosa. Kwa sababu hiyo nawaambia
ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
ndiyo. Yaani huyu huyo kijana mdogo mimi nampenda sana huyu kabisa. By the way, ingekuwa simpendi mimi singeweza kumwalika kwa mkutano, lakini Waislamu wote mimi nawapenda. Hapa akasema matunda yanayokusudiwa ni tende.
Hatari sana sana.
Yesu ni hatari sana. Tende sio tende. Hayo matunda yanayokusudiwa si tende. 7 aya yake ya 18 20 Mathayo.
Nimeikamata mwalimu wangu.
Jamani sikilizeni matunda yaliyokusudiwa. Ukisoma matunda, yani nyinyi Waislamu mnapenda tende mpaka mnabandika hapa. Soma andiko.
Inasema jihadharini na manabii wa uongo.
Naam. Hiyo ni 7.
Huu ni utabiri sasa mwalimu. Inasema jihadharini na manabii wa uongo.
Ndiyo. Yesu anatabiri kuna manabii wa nini?
Wa uongo.
Na amekubali pale katika Mathayo Yesu anatabiri nini? Ndio ukasema kama Muhammad yuko ndani ya Biblia, sizo sifa alizompa yeye, jihadharini na manabii wa uongo.
Manabii wa uongo. Na manabii wa uongo.
Ndio mwalimu.
Inasema watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa wakali.
Sana. Lakini kwa ndani ni mbwa wakali. Teremka mwalimu.
Inasema mtawatambua kwa matunda
Mutawatambua kwa matunda.
yao.
Aye, kaweka tende, malizia.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Je, ndiyo?
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Hivyo hivyo kila mti mwema. Naam. Malizia.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Sadakta. Ndiyo. Malizia.
Kila mti uzao tunda nzuri ukatwa ukatupwa motoni.
Ndiyo mwalimu wangu. Ndiyo.
Ndipo kwa matunda yao.
Ndipo sasa wewe weka tende.
Hatari.
Weka hapo kwa tende zao. Huyo kijana Matunda yanayokusudiwa ni vitendo, kwamba watu ambao Waisraeli walikataa kumkubali Yesu Kristo watapewa watu wengine wenye vitendo vizuri, sio tende. We vipi? Hiyo nafikiri nimemaliza. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba Roho akuelezee. Akakimbia na nikiwa hapa na mwalimu wangu akaniambia, mwalimu Ismaili, huyo kijana lazima ataingia kwenye Kumbukumbu la Torati 18:18. Wasiposoma hiyo, haya isome sasa.
Aya 18:18.
Naam.
Yaani ati wanatafuta utume wa Muhammad hapa.
Yaani utume wa kweli wa Muhammad kama wa uongo humo, lakini wa kweli uongo haupatikani. Tena mkamali
Bila kumbukumbu 18 haupatikani.
haupatikani. Yaani we bandika bandika fanya nini? Hamna.
Imeikamata 18 nasema.
Jamani sikize, ndiyo mwalimu wangu.
Aya ya 18 pia inasema mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwao ndugu zao mfano wako wewe, nami nitaita, inasema nami nitatia maneno yangu kinywani
Naam. Mimi Mungu ndiyo nami nami nitatia maneno yangu kinywani mwake.
mwake, naye atawaambia yote nitakayoamuru.
Malizia wewe.
Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu nitalitaka kwake.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa jina langu. Ndiyo.
Lakini nabii atakayenena neno kwa kunjikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa.
Lakini nabii kujisifu, kujigamba. Ndiyo. Ndiyo. Atafanyaje? Muhammad yuko hai.
Alikufa.
Kwa hivyo nabii hapa kuna vitu viwili. Ukikubali nabii alifanyaje?
Alikufa
Alikufa. Sio huyu. Ina maana kama Muhammad alikufa, alinena kinyume na jina la nani?
la Mungu.
Akamuua. Nafikiri umeelewa hiyo mwalimu.
Na mwalimu
Sasa tupindue tafsiri ya pili ambayo nataka kubandikiza. Mungu anasema nitamwinua nabii mfano wake nani?
Musa
Huyu akaja akasema hivi, unaona bwana, Musa anafanana na Muhammad. Muhammad alioa, Musa akafanya nini?
akauawa.
We babu yako hakuoa? Babu yako wewe hakuoa? Jameni, haya, Ibrahimu hakuoa? Zakaria hakuoa? Sasa hapa mfano ni upi? Si wa kuoa. Kwanza Musa alioa wake wangapi? Tena mmoja, huyo wa pili hatujui kwamba wa kwanza alikuwa amefariki. Usije hapo ukatuambia Musa alioa mke moja, na kama alioa wa pili ni baada ya kufariki mwenzake. Biblia inatuambia Muhammad alioa wake 13. Haya, wanafanania wapi? Kama ni kuoa, Muhammad 10 na ngapi?
3.
Haya, Muhammad alioa Aisha akiwa na miaka mingapi? Ukija hapa tuambie. Na Yesu nani, Musa alioa na miaka ngapi? Huu kufanana si kwa kuoa. Nini? Mwalimu 10 9 10 11, Kumbukumbu la Torati.
Na mwalimu wangu 9
Huko ndo kufanana. 9 10 11.
Kumbukumbu la Taurati. Wacha nimkamate Kumbukumbu la Taurati, Hesabu, Kumbukumbu 9 inasema aya yake ya 10, 11.
Na mwalimu wangu. 10 11. Ndiyo.
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe.
Bwana. Anzia 9.
9 nzuri nasema, na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe,
Sikilizeni kufanana vizuri kwa Yesu na Musa, ndiyo nazo.
nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nami. Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40
Nikakamle mlimani siku
40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji.
naam, siku la chakula. Wewe ukija hapa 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 kama aya hiyo, Muhammad wapi kafunga siku 40 mchana usiku bila kula chote? Huu mfano ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Mathayo 4:1.
4:1 kitabu cha Mathayo inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku kama Musa.
Naam. Kisha Yesu ili ajaribiwe na Ibilisi akafunga siku 40 na nini? Kama nani? Huyu amesema ni nani?
Ni Muhammad.
Wewe. Huyo ni Yesu. Akaja akasoma, mimi nadondoa dondoa tu, nikirudi namaliza zile aya ambazo sitagusa. Akasoma Waefeso, nafikiri sijasahau, ilikuwa 1:13 kama sijakosea.
Ehe, ndo hiyo.
Tuisikilize pia. Yaani Muhammad umpate kwa sifa nzuri. Tena ile kumbukumbu, narudi kule kule 18 nikuonyeshe kwamba Muhammad hakutamka maneno ya Mungu aliyotiwa mdomoni. Ukalinganisha na Qur'ani, 53:3, narudi huko. Soma andiko mwalimu wangu.
Inasema ya 13, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli,
Neno la kweli ni lipi? Ni Yesu Kristo. Hiyo nataka kuelewe.
habari njema za wokovu wenu,
Mwokozi nani? Yesu Kristo. Aya, malizia.
tena mmekwisha kumwamini yeye
Ambaye tuishamwamini yeye, si tutakuja kumwamini, tayari tushamwamini yeye, ndio
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi
tumetiwa muhuri na Roho wa ahadi, tena ni mtakatifu.
aliye mtakatifu,
Ndio mwalimu, endelea.
ati ndiye aliye Arabuni, Arabuni
Aliye wapi? Hii Arabuni si Arabuni nchi. We vipi, umesoma wapi? Hii si Arabuni, si ile nchi, ndio aliye Arabuni.
ya urithi wetu.
Hii Arabuni si nchi, ni small ama ni capital?
Arabuni. Hii Arabuni ya hapa ni small.
Sasa nitakuja kuelezea Arabuni nini. Kwa hivyo hiyo umeitoa, hamna lolote. Muhammad aliyopo hapatikani hapo. Mwalimu akaja akasoma Qur'ani sura ya 53 aya yake ya 3, akalinganisha na ile kumbukumbu kwamba Muhammad hakutamka maneno ya kwake, alikuwa anatamka ya nani?
Na mwalimu wangu
Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anafanana na nani? Na Musa, kwa sababu Musa alitamka maneno ya nani?
Musa
Ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu
Hivi Muhammad alitamka maneno ya Mungu kweli? Soma andiko mwalimu.
inasema 53, inasema 53 aya yake ya 3, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
53:3 kasoma yeye. Ndiyo mwalimu. Sikilizeni hapa. Hii aya na kumbukumbu vinagongana vibaya sana. Wala Muhammad hasemi kwa matamanio ya nini?
ya nafsi yake, hayakuwa haya anayosema,
Muhammad inasemekana alikuwa anasema nini? Ila
anasema hayakuwa haya anayosema ila ni wahi
ndiyo. Kwa hivyo kwamba Muhammad chochote alichofundisha, alichosema ni ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Allah.
Allah.
Maanake Mungu katia maneno yake mdomoni mwa Muhammad kama vile nani? Musa.
Musa.
Hapana, hapana, nataka nikuelezee vizuri mwalimu. Qur'ani hiyo hiyo 66:1 1, tuone kweli Muhammad hakutamka kwa matamanio yake.
Na mwalimu 66 tena sana 61 66:1 nasema, ewe mtume, mbona kwa nini unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu?
66:1. Sikilize, naam. Muhammad kwa nini alifanyaje? Na yule mwalimu kasoma Kumbukumbu la Torati 18:18 akasema Muhammad, akalinganisha na Qur'ani 53:3 kwamba maneno yote Muhammad aliyokuwa akizungumza yalitoka kwa Mungu, ndiye akatabiriwa katika nini? Hapana, soma tena wasikie.
Ewe mtume, mbona kwa nini unaharamisha alichohalalisha Mwenyezi Mungu?
Muhammad unafanyaje? Hapo Muhammad anapingana na Mungu ama anasapoti maneno ya Mungu?
Anampinga Mungu.
Malizia.
Tena anasema hivi, unatafuta radhi za wake zako
Kwa hivyo yeye Muhammad alikuwa anatafuta kupendwa na nini?
na wake zake.
Wapi Musa alikuwa anatafuta kupendwa na wake zake? Usiunganishe kama bodi la gari. Hapana bwana. Muhammad alikuwa anafanya kufurahisha wake zake, sio Biblia, ni Qur'ani. Kwa hivyo Kumbukumbu la Torati ile tutaikagua kila unapoiletea aya. Akaja akatoa kitabu cha Isaya, kama sijakosea, Isaya 28 aya 4 nafikiri hivyo, kama ngapi vile?
28 uko vizuri kabisa mwalimu.
Hebu angalia hapo. Maana kidogo ametoa aya nyingi, lakini zote yani unampenyeza Muhammad. Usisome hiyo kwanza. Hiyo ni mbaya. Mwalimu, hiyo nitakuja kuirudia.
Na mwalimu.
Soma hiyo Isaya 21:13. Akasema pia huu ni utabiri wa nani? Wa Muhammad. Haya, sikiliza.
21 inasema, ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya msitu wa Arabuni mtalala.
13. Akatoa yeye ndio. Hakuna mtume mtalala, ndio mmelala, mtaki Yesu. We vipi? So,
Inasema, enyi misafara ya Wadedani, waleteni wenye kiu maji.
ndio. Utabiri huu ulikuwa unalenga nini? Yeye kakubali vizuri, unatabiri kule Muhammad alikotoka. Na Muhammad jana tuliona, nafikiri juzi, katokana na watoto wa Ismail, Kedari ama Nebayothi. Sasa Mungu anasemaje? Je, huu ufunuo unakuja kuleta baraka kwa Muhammad anakuja? Soma hapa hapa aya 16.
Aya 16 inasema, kwa sababu Bwana ameniambia hivi,
Wewe mbona ukusoma 16? Anasemaje kuhusu ufunuo wa Arabuni?
katika muda wa mwaka kama miaka ya mtu mwenye kuajiriwa,
Kuajiriwa. Ndio. Utangamia.
inasema utaangamia utukufu wote wa Kedari,
Kumbe ule ufunuo unatuonyesha utukufu wote watufanyaje?
utaangamia.
Utangamia wa Kedari. Na Muhammad katokana na Kedari. Ufunuo uliopo kwamba huu Uislamu wote utaisha na Ukristo utatawala. Wewe vipi? Malizia.
Inaendelea kusema, Na mabaki ya hesabu
Naam. Maana nimeona Sheikh amesimama hataki kuvaa, nikamtia kidogo sindano. Soma andiko.
inasema inaendelea kusema na mabaki ya hesabu
Naam. Na mabaki ya hisabu
inasema ya wavuta pinde au mashujaa wa Kedari watakuwa wachache,
ya uvuta pinde wa mashujaa wa Kedari watakuwa wachache, Waislamu watakuwa wachache.
maana Bwana Mungu wa Israeli.
Jamani, neno hili sipendi kulisema. Hawa Waislamu nataka niseme neno huenda likawaumiza. Waislamu, Muhammad mwenyewe katabiri, na nitasoma hiyo hadithi hapa kwamba Uislamu utafifia, utakwisha, hakutabaki isipokuwa wazee wachache. Ukitaka kujua Uislamu vile unavyoisha, nataka nikupatie mfano wa kiakili, si maandiko. Wakati wowote, na hili si kwamba nalitamka kwa sababu ya furaha, hapana, ni utabiri. Wakati wowote nchi za Kiislamu zikiwa na vita, Waislamu wanakimbilia nchi gani ya Kiislamu? Umewahi kusikia Saudia wanakaribisha Waislamu? Wanakimbilia wapi? Wanakimbilia US. Wapi? Wakifika kule kwa jina la Yesu tunawafanya kuwa Wakristo. Hii ndio utabiri. Hata wakirudi makwao wanarudi wamevaa msalaba. Ndio naona hawawezi kukimbilia Saudia, Irani, hapana, wanakimbilia nchi za Wakristo. Biblia ishatabiri kitambo, ishamaliza. Ndio kwa sababu mimi nafurahi sana katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Mwalimu, asante.
Amina. Muda wako umekwisha mwalimu. Haya, unajua kule nchi zao na kung'utana vibaya sana, hawezi kwenda huko. Bwana Abubakar, dakika 10, dakika 10 za kwako. Mwalimu wa Kikristo ametamba vizuri na kumtoa Muhammad mahala alipolazimishiwa kwenye maandiko ya Mungu. Sasa sijui utakuwa na lipi kijana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukidume kaishiwa, na katika kuishiwa, sikiza Mungu mwenyewe anamwambia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, Muhammad si mtume. Mungu anasema nini? Nipige 22:15 Kumbukumbu ya Taurati. Huyu kidume ameishiwa, ndio maana Qur'ani inamwambia nini? 22 15 Qur'ani 22:15.
Inasema 22, anayedhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru
Safi. 15. Kwanza Mungu anasema na anaidhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hata mnusuru, hata msaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika dunia na ahera,
hatamsaidia mtume katika dunia ya ahera, basi na afunge kitanzi juu,
basi funga kitanzi juu pale. Qur'ani nakwambia funga kitanzi juu, twende, kisha ujinyonge, twende.
kisha ajinyonge kama hataki kuyaona hayo.
Kama hutaki kuyaona haya funga. Tumuulize, ni mimi nimekuwekea kibano nikasema utakuja 18:18 Kumbukumbu ya Taurati, nikakwambia na kusubiri na 34:10. Mimi nimekwambia kitambo na kusubiri na 34 na kusubiri 34 ufike hapo 34 nitakusubiri hata 34:10 Kumbukumbu ya Taurati. Si umewadanganya watu hapo?
34
Asikiza Mungu mwenyewe anazungumzia sasa kuhusu huyo Musa huyo 34:10 Kumbukumbu ya Taurati. Huyo amesema, tulia, huyu kidume amesema mfano wa Nabii Musa yani ni Yesu. Sasa tunamuuliza Mungu mwenyewe anasema nini? 34:10.
inasema
Safi.
wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa,
Wala Mungu anasema hajainuka tena katika Israeli mfano mtume wa Musa. Huyo tulia, huyo anasema huyo nabii huyo ni Yesu.
ambaye
Na Mungu mwenyewe anasema hajainuka tena nabii mfano wa Musa. Na huyo amekuja katika nchi ya Israeli, na Yesu alikuwa Mwisraeli, bado anampachika Musa kuwa yeye eti Yesu pale yeye ni mtume ambaye ametabiriwa yeye 18:18 Kumbukumbu ya Taurati. Kumbe Mungu anasema hajainuka tena mtume mfano wa Musa katika nchi ya Israeli. Haturudi pale. Je, wewe Yesu wewe unamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kwake? Nipe Qur'ani sasa 21 22 107 Qur'ani. Tumuulize Mungu mwenyewe kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 21 107 Qur'ani. Twende.
inasema nasi hatukukutuma
Safi. Nasi hatukukutuma wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukukuleta katika ulimwengu huu wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
ila uwe rehma kwa ulimwengu wote. Tanbii.
Inasema mitume waliotangulia kabla mitume Muhammad, kila mmoja alipelekwa kwa Kwa kila kabila na mataifa lake.
Safi. Mitume. Safi. Safi. Safi.
Mtume Muhammad
Mtume Muhammad peke yake
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
kwa utukufu na watu wote. Na Yesu yani Mungu anasema Mtume Muhammad ni rehma kwa walimwengu wote. Je, Yesu nakubali Mtume Muhammad ni rehma? 12:7 Mathayo. Ndio maana Yesu atarudi duniani abudu kama Waislamu akiwa chini ya utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Yesu hakupenda utu, yani baada ya kuja kwake yeye kuwe na mtume, na katika huyo mtume huyo huyo awe ni rehma, na Mungu akamtaja ni rehma. Ndio Yesu anasema nini? 12:7 Mathayo.
Inasema kitabu 12 inasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Safi. Safi. Lakini safi. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya nayowaambia, twende.
nataka rehema
Mtume Muhammad sasa ndiye aliambiwa ni rehma kwa walimwengu wote. Yesu anasema nataka rehma wala si sadaka.
wala si sadaka.
Kwa hivyo Mtume Yesu anasema nataka rehma wala si sadaka. Ndio maana Yesu atarudi tena katika ulimwengu huu awe chini ya zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awe rehma, maana alisema nataka rehma wala si sadaka. Haturudi pale pale. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametabiriwa 29 aya yake ya 9 Isaya 12 Isaya. Bado tunarudi kwenye Isaya. Isaya aya amemtabiri Mtume Muhammad aya nyingi kabisa, 29 29 12 Isaya. Haraka haraka mwalimu.
Inasema 29
Safi. 29:12. Twende.
inasema,
Twende.
kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa,
Aha. Sikiza, Isaya bado anasema chuo hichi yani apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome chuo hicho wewe usiye na maarifa.
akaambiwa kisome, kisome hicho tafadhali.
Kisome hii, yani kitabu hicho apewa mtu asiyekuwa na maarifa, akaambiwa kisome kitabu hicho, akasema sijui kusoma mimi.
Akasema sina maarifa mimi.
Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado hajui kusoma? 66:1 Qurani. Chuo hicho yani kitabu, Isaya anasema kitabu hicho apewa mtu asiyekuwa na maarifa, akaambiwa kisome hicho tafadhali, akasema sina maarifa mimi, si yani sijui kusoma. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alisema hivyo? 96:1 Qur'an.
96
96:1. Haraka haraka hapo. 96:1. Haraka haraka twende.
inasema 96
96:1 haraka haraka mwalimu.
inasema,
Twende. Nipe, twende. Aha.
soma kwa jina la Mola wako
Soma. Soma kwa jina la Mola wako. Twende aya 3.
aliyeumba. Inasema soma na Mola wako.
Aliyeumba. Twende. Soma. Nipe tanbii sasa. Maanake bado aliambiwa soma. Je, alipoambiwa soma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Tanbii.
Inasema 3 aya hii mpaka aya 5, kama kwamba ajibiwa mtume kwa kule kusema mimi si msomaji.
Safi. Aha, tanbii. Aha. Safi. Safi. Aha. Mimi si msomaji. Na Isaya pale amesema chuo hicho apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome, akasema mimi sijui kusoma. Na pale Qur'ani inasema aliambiwa soma, akasema mimi sio msomaji. Sijui unaelewa hapo? Atumrudishe basi, we tumuulize bado, tuulize manabii wengine. Je, manabii walimtabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Afu huyu anasema oh, Mtume Muhammad hakutajwa. Haya, njoo ulize swali kama sitakuonyesha mtume. Mtume katajwa kwa jina, haya nakuwekea kibano sasa. Nimekuwekea kibano, uje useme oh, mtume hajatajwa, nitakuonyesha mpaka mtume ametajwa. Maanake kuna riwaya mbili, mtume kuna riwaya mbili, kuna mtume pia bado hakutajwa ama hakutajwa ndani ya Biblia. Awe njoo na hiyo aya useme ah, wapi aya mtume hakutajwa, tuone kuwa kuna kibano takutayarishia. Na kwa taarifa yako kiko nyakati wa kwanza. Na kupea mpaka kiraka kinapatikana wapi nyakati wa kwanza mtume ametajwa. Unauliza sasa, tuulize bado, je, Mungu anazungumza nini kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwanza tuangalie Mungu anasema nini Juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye bado ni mtume. Kwanza Wakristo wanaishi kwa neema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapi? 41 nipigie 7 157 Qur'ani. Wakristo wanaishi na bibi zao kwa kudhura ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Wakristo wanafuata mtume. Twende 757 Qur'ani.
7 757 Qur'ani
Ingekuwa sio mtume, nyinyi Wakristo mngekuwa mnakula vitanda. Twende safi.
inasema ambao wanafuata mtume
Ambao wanamfuata mtume anabii aliyeumi, twende,
nabii aliye umi usiyejua kusoma wala kuandika,
asiyejua kusoma wala kuandika, twende.
na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu, ambaye wanamuona ameandikwa kwao
Na juu ya hivyo safi, twende, ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Taurati na Injili, na tumekuthibitishia katika Taurati na Injili, tumekuthibitishia bado napinga.
katika Taurati na Injili,
Kumbe Taurati yenyewe ni pinga, Injili ambayo amepewa Bwana Yesu bado ni pinga, kwa haija pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende,
ambaye anawaamrisha mema na anawakataza yaliyo mabaya, na kuhalalishia vizuri na kuwaharimishia vibaya, na kuondolea mizigo yao
ambaye anaamrisha mema, safi, twende, na kuhalalishia vizuri, safi, twende, na kuwaondolea mizigo yao,
na minyororo iliyokuwa juu yao, yaani sheria ngumu za zamani na mila za kikafiri.
safi, yani sheria ngumu za zamani, twende, na mila za kikafiri. Ni mila gani ambazo watu walikuwa wanaishi zama hizo, na baada mtume kuja ndo akaja kujiharamisha? 15:19 Walawi. Wakristo wanaishi kwa kupitia mtume. Ndio maana Wakristo wanalala na bibi zao kwa vitanda kwa sababu ya rehema ya mtume. Ametoa hiyo kadhabu hiyo ama sheria hizo za kikafiri. Wapi? 15:19 Walawi. Haraka haraka, 19, 15, 19 Walawi.
15 inasema 15:19 inasema mwanamke
Safi, twende twende. Ha, sikiza, inasema zama hizo za kikafiri, zama hizo alikuwa anaambiwa mwanamke yoyote, safi,
yeyote kama anatokwa na kitu,
kama anatokwa na kitu
na kitu chake alichokuwa nacho mwilini mwake
na kitu chake anachotoka, yani kilicho mwilini mwake, twende, ni damu, yani akiwa kwa hedhi.
ni damu,
Zama hizo za kikafiri, akiwa kwa hedhi, twende,
ataketi katika kutengwa kwake muda wa siku 7,
ataketi katika kutengwa kwake kwa muda wa siku 7, twende.
na mtu yeyote atakayemgusa
Na mtu yoyote atakayemgusa yule mwanamke akiwa kwa hedhi ama kwa njia kwa nifasi, twende,
atakuwa najisi hata jioni.
atakuwa najisi hata jioni. Ndio maana mnaishi na wake zenu. Malizia, twende.
Inasema na kitu
Aha. Nafi na kitu chochote,
chochote akilaliacho katika kutengwa kwake
na kitu chochote atakachokilalia katika kutengwa kwake ama kuketi kwake, twende, kitakuwa najisi hata hicho kitanda.
kitakuwa najisi.
Sasa mwanamume, ingekuwa zama hizi Mkristo ni yani kukaa katika kitanda ambaye kulala na mwanamke ambaye yeye ako katika hedhi ama kwenye nifasi, ingekuwa hawezi kukaribia kwa sababu hicho kitanda kimeshakuwa najisi. Lakini kwa sababu ya rehema za Mtume, ndio maana Mtume ametoa katika hizo mila za kikafiri. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wa Kristo. Haya, Waislamu wamemaliza muda wa dakika 10. Sasa namsimamisha mwalimu wa Kikristo kwa dakika 10. Hebu karibu mkague huyu kijana.
Aya, Wakristo, ule bwana Abubakar kidogo ametoka kwenye mada kidogo, maana ametoka kwenye mada akampatia Muhammad sasa ni rehema. Mmemsikia? Mada si rehema. Kwanza number 1 unasoma Biblia kimakosa 12:7 kitabu amezoea kusoma Mathayo kwanza. Maadamu umetoka kwa mada kidogo na kwenda kidogo nikurudishe kile. Soma andiko.
Mathayo 12
12:7. Anapenda kuisoma sana.
inasema 12:7, kitabu ni cha Mathayo.
Naam.
Kinasema hivi, inasema lakini kama mngalijua,
Ehe. Sasa anzia 6. Hawa wana tabia moja kusoma hapa chini, ndio?
inasema Inasema, lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu.
Lakini nawaambieni mimi Yesu sana,
Lakini kama
kama
mngalijua maana yake maneno haya,
mungelijua maana yake maneno hayo, nataka rehema wala si sadaka,
nataka rehema wala si sadaka, msingaliwalaumu.
msinge walaumu
Inasema msingewalaumu wasio na hatia.
wasio. Kwa hivyo kumbe Yesu Kristo yeye ameleta rehema, anataka rehema, watu wakae kwa rehema, si sheria za kuuana. Njakawa na walaumu wale watu. Mbona mnawalaumu watu hawana hatia? Mimi nataka rehema, sio mimi nataka Muhammad kuwa rehema. We vipi? Yaani ukatunga ya kwako ukabandika. Sasa kama Muhammad ni rehema, haya nakwenda kwenye kiatu cha kwako ulichonunua wewe. Mwalimu, Muhammad ni rehema.
Na mwalimu wangu amesema hivi
Haya sawa, 81 Qur'an. Moja Qur'an kama ni rehema.
81 ati rehema.
Kisha nipigie tafsiri yake mwalimu.
Aha, 81 Suratu Abasa
81 mwalimu wangu. Muhammad awe rehema. Mwalimu mdogo.
inasema 80, aya yake ni ya kwanza. Nipe fafanuzi.
Asoma kwanza aya yenyewe.
Aya yenyewe inasema
Abasa watawalla anjaahu al-a'ma, ndio
alikunja mtume paji la,
uso mwalimu chapuchapu.
inasema alikunja mtume paji na akageuza uso kwa sababu alimjia kipofu.
Nini? La nini? Yule amesema Muhammad ni rehema.
Ni rehema.
Aya, hapa kuna kipofu amemwendea nani?
Na Muhammad
Ametabasamu, amecheka ama amekunja nini?
amekunja uso.
Malizia.
Inaendelea kusema, tafsiri yake inasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na wakubwa wa Makureishi.
Asoma sasa tafsiri yake kwanza. Siku moja Muhammad, damu. Ndio.
Inasema yu katika kuwalingania dini kwa
Ndio. Ndio.
hima kubwa, na akitaraji kuwa wakisilimu wao na wanyonge wao
Naam. Ndio. Watafanyaje?
watafuata sababu wengi walijizuilia kwa kuwaogopa.
Walijizuilia. Waha.
Inasema kwa kuogopa hao wakubwa wao.
Ndio.
Wakati huo
Wakati Muhammad anafanya malinganisho ya watu wasilimu,
akatokea kipofu
point akatokea nani?
mmoja aitwa bin Ummi Maktum.
Ndio. Abdullah bin Maktum. Ndio.
Inasema pasina kujua kuwa mtume ameshughulika, akampigia kelele,
Naam. Ndio. Amefanyaje? Ndio. Yule kipofu anamuomba Muhammad amsaidie, akampigia kelele. Ndio.
ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nifunze na mimi katika uliowafunza, katika aliyokufunza Mwenyezi Mungu.
Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio.
Na inasema na akamkariria maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Akamkari, Ndio. Mtume sallallahu alaihi wasallama
kwa kuwa alikuwa na pupa la kusilimu wale wakubwa,
na kufanyaje? Nini? Kwa hivyo Muhammad hakushughulika na wanyonge, anataka nini?
anataka wakubwa wasilimu pata sadaka.
Ndio.
Inasema alimfanyia uso yule kipofu, alimfinyia uso yule kipofu kwa kumuharibia kazi yake
Alimkunjia kipofu nini? Ndio. Kwa hivyo Muhammad anashughulika na wakubwa ili apate sadaka. Umeelewa sana?
sana,
Huyo Muhammad malizia mali, maana betu inaisha kwenye
wala asimsikize.
wala asimsikize.
Basi hapa Mwenyezi Mungu
Tulia jameni, Muhammad wanasema ni rehema, amemkunjia kipofu nini?
uso.
Hakumshughulikia, si ni kweli? Aya 10:46 Marko chap chap.
Mariko
Mwalimu wangu ndio. 46 Marko.
10:46 iko hapa, 46 inasema wakafika Yeriko.
Yesu anasemaje? Bwana Yesu Kristo.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule muombaji kipofu,
Naam. Yesu Kristo. Mwana wa Bartimayo. Nani? Kule Muhammad kipofu, hapa Yesu anakutana na kipofu, ndio?
alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Ndio. Naam. Na kusema mwana wa Daudi Yesu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu.
Afanyaje? Naam. Lakini ndio. Naam.
Yesu akasimama akasema, Yesu akasema, mwiteni.
Yesu akafanyaje? Naam.
Wakamuita yule kipofu, akamwambia, jipe moyo, inuka, inuka, anakuita.
Wakafanyaje? Naam. Anakuita. Tulia mahali kwa muda. Wewe usijifanye unaongea. Muhammad hakumshughulikia kipofu. Yesu ameshughulikia nani?
Kipofu.
Natoka nyinyi nyote na akili zenu nyinyi wasomi, mpime kwa akili ya kiroho kati ya hao wawili Anayefaa kuwa rehema ni Muhammad ama ni hapo?
Yes.
Nafikiri kuna mwalimu dakika na dakika 5 na hii microphone yangu, ama nibasie kidogo.
Na mwalimu,
1 2 we
nafikiri betri zinaishaisha hivyo, sijaelewa.
hebu kidogo,
Haya.
kama kuna mtu anaweza 1 2, tukimaliza tutampa pesa please. Hii tuchukulie mbili aina hii, sijui wapi kulisema hapa maana, lakini ukienda nayo sitaendelea. So maiona yoyote tu, lakini saizi hii. Asante tafadhali. Haya jamani, nafikiri tunakuendelea. Muhammad hakumhurumia kipofu. Mwalimu wa Kikristo wa Kiislamu bila kuona aibu anasema Muhammad ni rehema. Haiwezekani, Muhammad hawezi kuwa rehema. Mwalimu, nenda 28 aya yake ya 8 kitabu cha Isaya.
Na mwalimu wangu.
Sitaisahau hiyo. Hakuna Muhammad hapo. We vipi?
Isaya
28 aya yake ya 8 Isaya.
28 aya 8, kitabu ni cha Isaya.
Ndiyo mwalimu wangu.
Inasema 28, nimeikamata hii hapa.
Ehe. Yeye ndo kaitoa kumbandikia Muhammad kuwa ni rehema.
Ehe. Inasema
Jamani, sikilizeni andiko hilo. We, okay.
maana meza zote zimejaa matapiko.
Maana 28:8 Isaya.
28:8.
Ehe.
Maana meza zote matapiko,
Zimejaa nini? Jamani, sikilizeni wanapompenyeza Muhammad. Maana meza zote Waisraeli walikuwa wametenda dhambi, yani maanake wamefanya anasa, hawajui Mungu, hawataki kusoma kitabu cha Mungu, hawataki kusoma Torati. Ndio
uchafu, hapana mahala palipo safi.
hapana, ndio
Atamfundisha nani maarifa?
sasa wamepotea, wataki Mungu. Atamfundisha nani maarifa? Ndio,
Atamfahamisha nani habari hii?
ndio.
Je, ni wale walioachishwa maziwa, waliondolewa matitini?
Je, kufanyaje? Sasa Mungu anauliza, je, kwa sababu nyinyi wote watu wakubwa mmeelewa, mmechafuka, hii habari nitamfundisha nani? Ni wale waliosha kunyonya ambao hawajatenda dhambi? Huyu akasema Muhammad hakunyonya. Sikiliza vizuri, Muhammad alinyonya titi la mamake. Muhammad alinyonya titi la mamake. Kama hujui tarehe, wacha niweke betri kwa dakika zangu zisalia sana.
Tena aliandikiwa mnyonyeshaji baada ya mama yake kufariki. Huyu kijana sijui kama anaelewa historia.
Haya, sawa sawa, asante kiongozi. Yake itakusumbua. Jamani, Muhammad hakuna wakati aliachishwa kunyonya ziwa. We vipi? Kanyonya kwa mamake na wamezoea kuitoa Amina. Ilikuwa ni desturi ya Waarabu. Elewa hiyo. Waarabu wasichana walikuwa hawanyonyeshi watoto wao. Kwa sababu gani? Waliyapenda sana matiti yao. Wanakuja watu kutoka kule mbali, wanachukua watoto waliozaliwa, wanakwenda kuwanyonyesha. Kwa hivyo, kwa namna hiyo Muhammad alinyonya na watu wengi. Haya, wote walikuwa ni manabii. Aha, ile ilikuwa desturi. Kwa hivyo alipomaliza akapeleka kwa Halima, bado Muhammad ananyonya. Na kwa mujibu wa Qur'ani, huyo Yesu Musa aliyemnukuu Qur'an anasema alirudishwa kwa mamake akaendelea kunyonya. Yani maana amesema Muhammad hakufanyaje?
Hakunyonya.
Hakunyonya. Kwa hivyo Musa hakufanyaje?
Hakunyonya.
Hakunyonya. Hii Qur'ani inawachanganya, mwelewe hii. Lazima tuwafafanulie. Yesu Kristo na Musa ndio wanaofanana. Mwalimu nafikiri ameelewa.
Na mwalimu ameelewa.
Akatoa ametoa nzuri. 34:10 Kumbukumbu la Torati. Yaani mimi akitoa sisahau.
Kumbukumbu la Torati
34:10. Sijui kama muda wangu upo.
30, sekunde hizo 34:10.
Dakika moja nzuri, sekunde hiyo. 34:10 na 10.
Yoshua yuko hapa, hatari sana.
Kumbukumbu la Torati.
Inasema 30 na ngapi ile?
Na 4:10.
Nimeikamata hii hapa.
Haya.
Inasema aya ya 10 inasema hivi.
Jamani nikaitoa yeye ndio. Naam.
Inasema wala hajainuka tena katika Israeli.
Wala hajainuka tena katika, maanake hayo maneno hayaandikwe baada ya Yesu.
Israeli
We vipi? Yanaandikwa kabla ya nani? Ya Yesu.
ya Yesu.
Hajainuka tena Katika Israeli. Malizia.
Nabii kama Musa.
Nabii kama nani?
Musa.
Kwa hivyo kumbe yule nabii atakayekuja kuinuka atainuka wapi? Israeli, na atakuwa kama nani?
Israeli kama Musa.
Musa. Malizia.
E Bwana alimjua uso kwa uso.
Bwana alimjua Musa uso, yani Muhammad alijua Mungu uso kwa uso.
Kwa uso. Wapi?
Aliyejua uso kwa uso ni Yesu Kristo.
Kristo.
We vipi? Mwalimu malizia. We. Oh, muda wangu, muda wangu, muda wangu.
Nilikuwa nishafunga, muda umekwisha mwalimu. Haya, maneno matamu sana. Sasa pande zote mbili zimekamilisha dakika 15, 10 10. Sasa ni awamu ya maswali, na maswali wataanza kuuliza Wakristo. Na leo ningependa sana, kwa sababu leo ndo siku ya mwisho. Oh. Ningependa sana swali liweze kutoka nje, kama kuna mtu yeyote ambaye ni Mkristo ana swali la kuwauliza Waislamu hawa kuhusiana na mada iliyoko, basi nitampa dakika 2 aweze kuuliza swali. Kunaye Mkristo yeyote nje hapo? Basi kama hamuna, itabidi mwalimu utapanda hapa hapa uulize swali. Au kunaye Mkristo anataka kuuliza swali? Wewe ni Mkristo ama Muislamu? Haya, mwalimu uliza swali. Haya, jina lako dada, kaka?
Naitwa Zakayo Sali.
Ah, chukua.
Unaitwa
Zakayo Sali.
Zakayo?
Zakayo Sali.
Haya, ni Mkristo?
Ndio.
Haya, dakika ni 2 kuuliza swali.
Nataka kuuliza swali hivi, wote wawili. Mimi sitachagua eti Mkristo ama Muislamu. Wote wawili nataka niwaulize swali.
Nafasi hii ni ya Wakristo kuuliza swali Waislamu.
Hapana, sitafanya hivyo.
Basi
Tulia tu niulize.
haya, uliza.
Swali langu ni nani aliyeenda kwa Mungu mpaka akaja hapa duniani kuwa ana ushahidi wa kusema wewe ni Muislamu hauna haki kwa Mkristo na wewe ni Mkristo hauna haki kwa Muislamu? Ni nani alienda mpaka hapo mnagombana hapa? Nyote mko na makosa, hamstahili kujadili mambo ya Mungu. Ya mambo ya Mungu mwachieni Mungu mwenyewe.
Haya, tumekuelewa. Asante. Lakini hajauliza swali, hilo si swali kwa sababu mada ya leo ni utabiri wa Muhammad. Sasa tunataka swali litoke katika mada ya leo. Lakini swali lake walimu wakipanda hapa watamshughulikia, watamjibu. Lakini tunataka swali litoke ndani ya mada. Mwalimu, uliza swali.
Hilo aliyotamka tutayajibu, si lazima atenge muda. Dakika 3 tukija kujibu. Kwanza amesema hana nini?
Ana dini.
Kwa hivyo ni mpagani, sio? Nitakujibu hivyo na upagani wako. Haina tatizo. Maana amesema hana dini. No, ukiwa huna dini, huna Mungu. Haya, mwalimu, swali langu ni fupi jameni.
Ndio maana
Kumbukumbu la Torati, sawa?
ndio
9 9 11 mpaka 11.
9:9
Hapo ndio kuna swali langu. Maana tunazungumzia nabii, yani utabiri wa Nabii Muhammad ndani ya nini?
ya
Ya Biblia. Na hao watu wanachekesha. Wanasema Biblia si kitabu cha nani? Lakini wakimtaka Muhammad anapatikana wapi?
kwa Biblia
Ewe. Aya, soma andiko mwalimu.
9:9. Na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilolifanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji.
Musa huyu. Ndiyo. Ndiyo. Bwana. Nikakamle mlimani. Ndiyo. Aya, swali langu sitaki kuuliza swali zito ama nyepesi. Mimi nauliza tu. Naomba kama kweli Muhammad anafanana na nani?
Na
Na Musa, nipewe aya moja ndani ya Qur'ani, aya moja ndani ya Biblia, hadithi moja, gazeti gazeti, mabano mabango mabango, Muhammad ibn Abdullah aliwahi kufunga siku 40 mchana na usiku. Naomba tu.
haya, dakika 5 za kwako hizo.
Kwanza umeishiwa 19:5 Wafalme wa Kwanza, umeishiwa Musa na Haruni na Eliya. Musa, Yesu Na Eliya waliweza kufunga hizo siku 40 mchana na usiku. Kwa sababu gani? 19:5 Wafalme wa Kwanza. Wakristo wengi hawajui kwa sababu gani Musa na Haruni, Musa na Yesu na huyo Eliya waliweza kufunga siku 40 mchana na usiku. Sababu ambazo wao waliweza kufunga ni hizi sasa, 19:5.
Inasema 19:5 Wafalme wa Kwanza inasema, naye akajinyosha akalala chini ya mteremu, na tazama, malaika akamgusa
Safi, twende. Aha. Chini ya merememi. Safi. Natazama malaika mtu huyo, huo ufunuo naenda kwa moja. Malaika akamgusa, twende, akamwambia enuka ule.
akamwambia, inuka ule.
Kumbe chakula kimetoka na nani? Kwa Mungu kupitia malaika. Naambiwa inuka ule, twende.
Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa
Akatazama, kumbe malaika alikuwa amekuja na mkate akauweka juu ya makaa na kudulia la maji kichwani pake.
na kudulia la maji kichwani pake.
Twende.
Akala, akanywa, akajinyosha tena.
Akala yule, akanywa, akalala tena.
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili,
Malaika wa Mungu akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema enuka ule, maana
akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako.
safari hii ni kubwa mno kwako.
Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za kula hicho siku 40 mchana na usiku.
Akainuka, akala, akanywa sa chakula kile, aha, mchana na usiku. Kwa hivyo hiyo ndo sababu. Lakini kama unakuja eti kwa nini wewe ni mfuasi wa Yesu na ufunge siku 40? Mbona sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tunafunga siku 30? Mbona nyinyi wa Kristo hamfungi? Sisi tunafunga kwa nini? Nipige 10, nipe kwanza. Kwa nini tunafunga tena? Tunafunga mwezi wa 9. Wapi? 39:9 Yeremia hiyo. Sisi tunafunga tena mwezi wa 9 ambao umetajwa tena unatangazwa. Twende. Sasa kwa nini nyinyi nauliza hivi, nyinyi wafuasi wa Kristo na Yesu na nyinyi mnasema Yesu ndo njia, nyinyi kwa nini nyinyi hamjivunii kufunga siku 40 mchana na usiku kama nyinyi mnafuata kweli Yesu? Lakini sisi Waislamu tunajivunia tunafuata Mtume, ndio maana tunafunga siku 30 asubuhi mpaka jioni. Wapi? 36:9.
39
9 Yeremia, haraka haraka mwalimu.
inasema 36, 36, 9, 6 inasema 9 inasema basi
Safi. 9. Safi. Twende, ha? Safi 9. Aha. 36 aya yake ya 9.
36 9 inasema basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9,
9. Safi. Aha. Safi. Safi. Twende. Katika mwezi wa 9 ambao sisi Waislamu tunafunga, twende.
watu wote walikuwa katika Yerusalemu,
Watu wote ambao mfano walikuja katika mji wa Mtwapa
na watu wote waliokuja Yerusalemu
na watu wote ambao kama sisi wageni wa Mtwapa, safi,
kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
wakapiga mbiu ya kufunga. Baada ya mwezi kuonekana, wakaambiwa fungeni mbele za Mungu. Siku gani? Nipe katika 26, nipigie 20:26 Waamuzi, asubuhi mpaka jioni tunafunga. Mbona nyinyi hamjivunii? Ukienda katika Samueli wa kwanza 31 yake ya 12 kuna watu walifunga siku 7 bila kula.
Waamuzi
Ukienda katika Matendo ya Mitume 27:33 kuna watu walifunga siku 13. Mbona Wakristo wenyewe hata hawajivunii? Twende Waamuzi 20:26.
20 inasema ndipo wana Israeli wote
Safi. Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote
na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana,
wakakwea wakaenda Beteli. Twende ndo kulia, twende. Wakakwea, yani wakaketi mbele za Bwana,
wakafunga siku hiyo hata jioni.
wakafunga siku hiyo hata jioni. Ndio maana sisi tunafunga mpaka jioni, tunakula bado, hiyo ni saumu. Wacha tukurudishe kwa mada, kwa sababu umeishiwa. Katika sisi mada tunakurudishia 18:18 Kumbukumbu ya Taurati, na mlenga bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musa alikuwa na baba na mama, Yesu hakuwa na baba. Ukija Musa kaoa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye kaoa, Yesu hakuoa. Ukija bado qualification nyingine, Musa alikufa akazikwa, bado yuko kaburini hajafufuka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado anangojea siku ya kiyama. Wewe ukija hapa Yesu bado yuko juu mbinguni, anakuja atakuja mara ya pili ndo akufe. Sasa wanawaambia watu, oh, rudia hiyo 34:10 Kumbukumbu ya Taurati. Mbona unadanganya watu?
Kumbukumbu la Torati
Eti oh, nchi ya Israeli. Sikiza sasa.
inasema
Bado tukurudishe pale pale. Safi.
Wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa,
Aha. Wala sikiza, wala hajainuka tena nabii katika Israeli mfano wa Musa, ambaye yani tulia, hajainuka tena.
ambaye Bwana alimjua uso kwa uso.
Sasa wewe ukisema kuwa Yesu amebado katika nchi ya Israeli ndo ni Yesu, na Mungu anasema hajainuka tena katika nchi ya Israeli mfano wa Musa. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, kijana amejitahidi sana. Regesha microphone. Yaani naonekana ndo mmeishiwa hivyo. Kijana amejitahidi sana kujibu swali, lakini kwa kweli hajajibu swali. Mimi namleta mwalimu wa Kikristo aweze kutuambia, je, swali limejibiwa au la? Karibu dakika 5.
Asante mwalimu. Nafikiri mie nkijibu nitakuwa muongo. Hawa wana akili zao, si ni kweli? Ndio kwa sababu umesimama. Nimeuza swali fupi tu. Naomba aya moja ndani ya Qur'an, ndani ya Biblia, gazeti, hata kuna mabano mabango mengi, aniokotee Muhammad kafunga siku ngapi?
40 na usiku.
Mchana na usiku. Amekuja hapa hapa akatoa Wafalme wa Kwanza 19 aya yake ya 5. Sasa wewe soma aya ya 8.
Wafalme.
Maana target yake ilikuwa aya ya 8. Aya, sikilizeni. Wafalme wa Kwanza 19, wewe soma aya ya 8.
Amesoma Wafalme wa Kwanza ngapi? Naam.
Yaani wewe kijana wewe, mimi naona ukirudi kanisani kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naona tu dalili nzuri, nasemaje?
19:8 inasema akainuka akala akanywa akaenda katika nguvu inasema akaenda katika nguvu
Naam. Akainuka, akala, akanywa, akapata nguvu baada ya chakula.
za chakula hicho siku 40
Sio kufunga, alipata nguvu ya chakula ili safari yawe nini? Nyepesi. Malizia.
na usiku hata akafika Horebu.
Soma vizuri haya mwalimu.
Inasema akainuka akala akanywa akaenda katika nguvu za chakula siku 40, siku 40 mchana na usiku hata akafika Horebu.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ehe. Siku. Ehe. Ehe. Kwa hivyo ile safari ilikuwa ni siku ngapi? Ile ni safari ya siku 40, sio kufunga. Lakini amekuja akajaribu kukataa Uislamu, yani kukataa Muhammad kwamba Muhammad si aliyetabiriwa. Unajua amesema nini? Wao si wanafunga? Sasa amesema hivyo. Wao wanafunga 2183 kwanza.
2
2183 Qur'an. Maana wanafunga, sikizeni kufunga kwao kama kuna karibia kwa Musa. Aya.
2183.
Ndiyo mwalimu wangu.
Inasema na ikamata 83 inasema enyi mlioamini
Inasemaje kiongozi? Enyi Waislamu, kwanza ni lazima
mmelazimishwa kufunga saumu kama mlivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu siku chache tu.
kama walivyolazimishwa. Ndiyo. Ndiyo. Siku chache bwana, si 40. Chache tu.
Inasema kufunga huko, na atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi au katika safari
Kufunga huku Fyeka.
akafungua.
Sasa ndio naona Waislamu wengi ikifika Ramadhani utasikia mtu salamu alaykum wa rahmatullah, wallahi alu sasa zimepanda sana. Sheikh, salamu alaykum, wallahi daktari kanambia bwana hata makaratasi unayaona sheikh. Wewe unacheza ishakuwa huko najua. Aya, sasa sikiliza mwalimu.
Na mwalimu wangu.
Hapo hapo sikiliza funga yao hapa hapo 2187 Qur'ani.
Haya, 2187.
Hapo hapo nyuma yake 187.
Nzuri,
Sikiliza wanavyofunga wao.
inasema mmelazimishwa. Inasema hivi, mmehalalishiwa
Wanapokuwa wamefunga Waislamu wamehalalishiwa wakishafungua ila Allahu akbar Allahu akbar, wakaswali.
usiku wa saumu
Wakimaliza kuswali ndio
kuingiliana na wake zenu.
hapa hakuna kufunga bwana, hiyo ni tizi fulani. Yaani mtu anafunga lakini anasema wallahi Khadija mimi nikifungua tu utaona vitu.
Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muhammad hayumo. Muhammad kama hii ndio kufunga. Musa kafunga siku ngapi?
40 na usiku.
40 mchana Nani huyo mfano wa Musa? Nani katabiriwa? Mathayo 4:1. Tunataka vitu kama hivi.
4:1
Ewe tena ingekuwa wewe Waislamu ni vile Waislamu wamekunyima nauli wewe. Nikuwa na kuhitaji hapa tena kuanzia Jumapili hapa. Maana zipo mada nyingi sana, majini ndugu za Waislamu, nani ataingia motoni, yani zipo tu, lakini kwa bahati nzuri Waislamu wamefilisika, hawana hata nauli. Naam. Yaani huyo bwana anatembea kutoka Shanzu mpaka wapi? Hapa.
mpaka hapo.
Lakini wakija hapa wanamdanganya Allahu Akbar. Soma andiko.
Inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 40 mchana na usiku na usiku kama Musa
Naam. Kisha Yesu ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku ndiyo mchana kama nani? Kwa hivyo Mungu anaposema nitakuondokesheni katika ndugu zenu nabii mfano wako wewe, usiende kwa kuoa mara sijui nini. Hapana, usiende huko huko, kuoa kupo. Kinachokusudia hapa tabia za kiroho. Tabia za nini?
za kiroho.
Za kiroho, sio tabia hizi hizi. Nafikiri asante, nafikiri mimi napenda kutunza muda.
Musa mwenyewe aliandika habari za Yesu. Muda ndio huo mwalimu.
Aya, wewe mwalimu, mimi leo nakupa ruhusa, njoo hapa waomba Waislamu pesa, waombe nauli, maana mimi nakuhurumia, umetembea sana. Maana mhurumia juni, yani Waislamu aibu. Unajua kwa nini? Najua yule angekuwa na rangi nyeupe angepewa nauli. Nakwambia, nawaambia mimi nimekuwa imamu najua. Mwalimu, mimi nakupa muda, njoo.
Nafikiri Bwana Abubakar, kwa sababu naona ni kama anafanya mawasiliano.
Imefika 34:10 kwa haraka haraka.
34:10 kitabu gani? Kitabu gani?
Kumbukumbu ya Taurati 34:10.
Oh. 34:10 Kumbukumbu la Taurati.
10 si ulikuwa umefika bana.
Ndio imefika, imesema hivi.
Safi. Sikiza swali.
Aya ya 10.
Aha.
Inasema wala hajainuka tena katika Israeli.
Wala sikiza, Wakristo na Waislamu tunaambiwa wala hajainuka tena katika nabii. Twende, hebu anza tena.
Inasema wala hajainuka tena katika Israeli
Wala hajainuka tena, yani katika Israeli nabii kama Musa.
nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso.
Kwanza tulia, swali langu linakuja hapa. Mungu anasema hajainuka tena nabii katika nchi ya Israeli nabii kama Musa. Na Yesu alikuwa ni Myahudi. Katika andiko hili we, manake Mungu anasema hajainuka tena katika nchi ya Israeli nabii mfano wa Musa. Sasa swali langu linakuja, je, Mungu alisema ukweli ama alisema uongo kupitia hiyo andiko? Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakika 5.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dakika moja kuna mwenyekiti jamani amesoma ile aya aliyosoma. Sasa isome tena. Nafikiri kwa sababu ya time tupunguze time ama twende vile vile tano. Tatu, maana mtakwenda msikitini. Kiongozi wangu unajua na wacha twende tatu kwa tatu.
3. Sawa, ndo hiyo.
Jamani, aya ile ile nzuri na hiyo hiyo aya inajibu. Haya, soma 24.
10. 10. Wala
Kwanza soma aya ya kwanza.
inasema Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko.
Uteremke ndio. Musa ndio, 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 naam, Bwana ya wapi?
Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani na Naftali yote na nchi ya Efraimu na Manase.
Ndio, ndio, sana. Yaani kwa ufupi Musa amepanda Na akaonyeshwa Musa akafa. Sasa baada ya kufariki, aya 4 aya 10 nasemaje?
Aya 10 nasema wala hajainuka tena katika Israeli
Ndiyo, wala baada ya Musa kufariki hajainuka tena. Ni maneno yanaandikwa baada ya nani?
ya Musa kufa.
Ya Musa, si baada ya Yesu kuja. We vipi? Hajainuka tena nabii. Ehe.
Inaanza kwa kusema, nafikiri tuanze hapa tena, nasema basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu.
Ehe. Akafanyaje? Akafa. Akafa huko katika nchi ya Moabu.
Ndio inakuja inasema wala hajainuka tena katika Israeli
Baada ya kufa hakuinuka tena. Ndiyo.
nabii kama
Nabii kama nani?
Musa ambaye Bwana alimjua kwa uso, uso kwa uso.
Ndiyo, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso. Umeelewa vizuri? Malizia mwalimu.
Inamaliza ikisema katika Israeli sote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda.
Ndiyo. Katika ishara zote na maajabu yote ambaye Bwana alituma kufanyaje? Kumbe huyo nabii ambaye lazima afanane kama Musa atainuka, atakuwa na maajabu na ishara kama vile nani?
Yes.
Musa. We vipi? Wapi Muhammad kafanya ajabu? Wapi Muhammad kafanya ishara? Muhammad wapi kajua Mungu uso kwa uso? Kwa hivyo hii inaandikwa baada ya Musa kufariki, Yesu anakuja kuthibitisha. 24 aya yake 44 Luka.
Luka 24:44 inasema hivi, aya 44 inasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Taurati ya Musa, katika Taurati ya Musa na katika manabii
Aya 4 Luka. Naam. Naam. Hey, Yesu akasema hayo ni maneno yangu niliyowaambia. Ivipi? Yote yatimizwe. Wapi na wapi? Ndiyo. Tulia. Kumbe Yesu aliandikwa katika Torati ya nani na katika nini?
ya Musa, manabii.
Wewe. Yaani wewe upachike Muhammad tukuache hivi hivi. Muda wangu bado niongeze aya moja.
Leo unaenda nyesha mwalimu.
Sekunde haitoshe. Asante sana kwa kutupa masikio.
Dakika 3 za kwako.
Yaani nimekaa hapa nikuona yeye atatembeza vizuri, lakini kumbe anamtukana mtume kwa kuwa eti mtume ndo hakuleta miujiza. Mungu ametuambia 12, yani Mungu ametueleza zamani kuwa nyinyi hamumfuati mtume kwa sababu hii. 13:7 Qur'ani.
Inasema
Mungu alituambia zamani, yani kusimama hapa kote ni Wakristo ni mpaka eti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam eti atoe miujiza ndio waweze kumfuata. Mtume Muhammad Mungu anamwambia nini? 13:7 Qur'ani.
na husema wale waliokufuru,
Na husema wale waliokufuru, mbona wewe Muhammadi
mbona hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake?
miujiza kutoka kwa Mola wake? Na ndio kawaida yenu. Yaani akiambiwa Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mnasema mbona yeye hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mungu wake? Twende.
Hakika wewe ni mwonyaji,
Hakika ewe mtume. Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa wewe ni muonyaji tu. Twende.
na kila kaumu ina mwongozi,
Na kila kaumu ina mwongozo wako. Twende. Malizia.
wake na namna yake ya kuongoza.
Twende, Na namna yake ya kuongoza. Twende.
Namna ya kuongoza kwako
Namna ya kuongoza kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ni kwa kuonyesha hoja kama hivi.
wewe ni kwa kuonyesha hoja
Twende.
na dalili, si kuleta miujiza.
Na dalili sio kuleta miujiza. Nipe 43 yake, 13 to 43 yake. Twende.
Inasema na wanasema waliokufuru,
Safi. Na wanasikiza, na wanasema wale waliokufuru, wewe Muhammadi, wewe si mtume.
wewe si mtume.
Kwa hivyo waliokufuru kauli yao wao wanasema Muhammad sio nani?
Mtume.
Si mtume. Twende.
Sema,
Sema ewe Mtume Muhammad,
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu,
baina ya, yani Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu mimi na baina yangu yenu, kwa kuwa mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Twende.
kuwa mimi ni mtume.
Kuwa mimi ni mtume. Twende.
Na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
Na pia yule mwenye elimu ya kitabu, bimaana ukiwa na elimu ya Taurati, Injili na Zaburi. Sasa hii Biblia hii haitatupea mwongozo gani?
kila aliyesoma Taurati
Ila kila aliyesoma Taurati
Sahihi na Injili iliyo sahihi.
Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi. Taurati imebaki ni kumbukumbu, yani imebaki ni kumbukumbu. Itathibitisha hoja za mtume kweli. Twende.
Ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Ameziona habari za Nabii Muhammad yumo. Haya Taurati, je, Mungu amemthibitisha kuwa Mtume Muhammad yumo? 1:16 kumbukumbu 1:16 Nyakati wa Kwanza. Si nimekwambia nitakutolea aya mtume ametajwa 1:16. 1:16 Nyakati wa Kwanza. Mimi nimekwambia aya paka nakupea wokofa. Aya iko Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza. Mimi nabisha tu 1:16 Nyakati wa Kwanza.
1:16 inasema, Nyakati wa Kwanza
Twende. Safi. 1:16. Haraka haraka.
inasema 16 nasema,
Safi. Twende. 16, twende.
na Mwarvadi
Sikiza, Wagiriki hawakuweza kuandika neno Muhammad. Kwa nini? Twende na Marivadi, twende na Marivadi na Msamari na Muhammadi.
na Mwarvadi na Msemari na Mhamathi.
Hawakuweza neno kuandika neno Muhammad sawa sawa na Mkamba. Mkamba mwambie andika neno round about, atasema round about.
Londa about.
Ama Mkikuyu atasema round about. Ukimwambia usema round about, Mkikuyu atasema round about. Na Wagiriki hawakuweza kuandika neno Muhammad, wakaandika Muarifa, yani Muhammadi baada di sijui huyu hata sisi nakwambia. Wa salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Yaani hii ni vichekesho. Unalazimishia Muhammad katika kizazi cha Adamu. Yaani Muhammad aingie hapo kijana. Mimi bwana mwalimu karibu.
Nafikiri anasema anakwenda msikitini, lakini Wakristo lazima mbaki kwanza, si ni kweli? Haya basi mwalimu, nafikiri ama ndo umeenda. Haya sawa sawa.
Aya, ndio amemaliza hivyo mwalimu.
Haya mwalimu,
Hebu mrekebishe mambo ya Muhammad, sijui Muhammad.
unasemaje? Ah, wewe umechelewa bwana. Nisomee kidogo hii aya tufunge. Nyakati wa Kwanza 1:16. Wewe anzia 15. Yaani amemweka Mudavadi hapo.
Nyakati wa Kwanza 1:16.
Jamani, mmeona Biblia inavyosomwa? Ndio kawaambia Wakristo amkeni tushikamane, ndiyo anasemaje?
Ndio tuanze 16 ama 8 mwalimu?
Anzia 8 basi.
8
Naam, taratibu.
inasema wana wa Hamu,
Wana wa Hamu, Kushi,
Kushi, Misri na Putu na Kanani.
teremka.
Na wana wa Kushi Seba, inasema na Havila na Sabati.
Malizia pole pole tu.
Yani mwalimu kwa kifupi ni wana wa Hamu hawa
Wana wa Hamu, mtoto wa nani? Wa Nuhu.
wa Nuhu.
Yaani hata hakuna haja mwalimu umalizie.
Alafu mwalimu
Soma hii andika aliyosoma akasema Muhammad
Muhammad inasema na Mwaradi na Msamari na Muhammadi.
na Muhammadi. Yaani hawa wasema Muhammadi.
Anasema Muhammad ni Muhammad.
Jamani, huu ni uongo wa hadharani. Hata msomaji wake amesema sijawahi kusikia kiraka namna hii. Yaani nguo mpya unabandika nini?
Kiraka nyeupe mwalimu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika mimi nashukuru sana ndugu zangu, kwa muda mrefu tulikuwa tunamaliza mapema bila kuinjili, kupiga injili kidogo, kwa sababu mnaona siniwaambia, lakini namshukuru Mungu aliye hai. Vyombo vinasafiri leo, vitafika kesho. Mungu ni mwema, na kama Mungu atatujalia kwa uwezo wake, basi tutaviombea hapa hapa. Kiongozi, unaweza ukanyima uje tuombee hapa hapa, tuvikabidhi kama kuna mchungaji Eldan, tutoka pamoja, maana ukweli Mungu ametenda miujiza, amen, ili tuhubiri neno la nani?
Amen. La Yesu.
La Yesu Kristo. Nyinyi wenyewe kila siku mnasema tuendelee, sawa? Kesho nyinyi ndio mtaamua, sawa? Mkisema tuendelee, tutafanyaje?
Taendelea.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana sisi mkutano wetu kwa tumalize Jumamosi. Kuna mada nyingi zimebaki, lakini bila kuwachosha, wacha tuweze kupata ombi. Tuombe kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunatubu dhambi na makosa. Asante kwa jioni ya leo, umetawala viwanja hivi, Tangu tuingie siku ya 8 umedhihirika kwamba mfalme, maandiko hayapindiki na wewe unaweza. Wote ambao wamejinyima kwa kusimama, kwa kusapoti kazi hii, Baba wabariki, wakiwa hapa, wakiwa nje ya Kenya, wakiwa mbali, Baba nena nao. Tunaomba amani katika nchi yetu ya Kenya. Tunaomba uchaguzi mzuri mfalme. Tunaomba Mungu aliye hai tuondolee fitna ya wanasiasa, tukae kwa amani, maana sote ni wa Kenya, twapendana. Mungu wangu nakuomba mji huu wa Mtwapa ubariki, ufanikishe. Kila anaishi katika mji huu Mungu afanikiwe. Ikiwa kuna maovu yanatendeka, iondoe wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bariki wana biashara, bariki bodaboda, bariki maduka, bariki yule mama anayeuza nguo zake pale, bariki kila mmoja hapa anayeuza matunda. Tunapoondoka, Jehova tufikishe salama. Wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu kama wewe. Ni katika Yesu Kristo tumeomba, amen, amen.
Amen.
Jamani, msahau kutupatia sadaka yetu, maana.